Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusole. Ikiwa leo hii ni Jumatano ya Majivu, ungana nami katika Habari Mwewe, habari kimataifa, uchumi zoni, na baadaye tutakuwa na Jacob Mbuya kukupeleka viwanjani. Karibu.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Na tuanzie ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameungana na Wakristo wengine nchini kwenye ibada takatifu ya Jumatano ya Majivu, ikiashiria kuanza kwa mfungo wa siku 40 wa Kwaresma. Azizi Kindamba taarifa yake inafanua.
Ni ibada ya Jumatano ya Majivu hapa katika kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ibada ya Jumatano ya Majivu inaashiria kuanza kwa mfungo wa Kwaresma, ambapo Wakristo hapa nchini wanaungana na Wakristo wenzao kote duniani kuadhimisha Jumatano hii ya Majivu, lakini pia kuanza mwezi wa Kwaresma, siku 40 za kufunga na siku 40 za kufanya ibada ya toba. Leo hii katika kanisa hili waumini wengi sana wamejitokeza, Wakristo wanapaka majivu katika paji la uso kuashiria kwamba ni ibada yao ya toba kuelekea siku hizi 40 za kufunga mwezi wa Kwaresma. Tulizungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo hususan wa dhehebu hili la Katoliki ambao wao wamezungumzia siku hii ya Jumatano ya Majivu.
Kwa hiyo siku hii ya leo kwa wote ni kuwashauri Wakristo wenzangu na wote kuweza kumtukuza Mungu na kutenda na kufanya matendo yaliyo mema ili kumwenzi Mungu kwa mateso aliyoyapata kwa ajili yetu sisi.
Ushauri kwa Wakristo wenzangu ni kufuata zile taratibu zote ambazo Mama Kanisa ameweka na taratibu ambazo Yesu Kristo alituachia. Kwa mfano, katika mwezi huu tunatakiwa kufunga, tunatakiwa kusamehe.
Mbali na ibada hii inayoendelea hapa katika kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapema leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli waliweza kushiriki ibada ya Jumatano ya Majivu kwenye kanisa la Katoliki la Mtakatifu Petro pale Oysterbay jijini Dar es Salaam. Nje ya kanisa la Katoliki la Mtakatifu Joseph Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wafanyabiashara wanaendelea kuuza bidhaa mbalimbali ambazo ni za kiimani. Hapa unakutana na Biblia, lakini pia unakutana na rozali na bidhaa mbalimbali ambazo ni za kiimani. Wakristo wakati huu wa mfungo wa Kwaresma wanashauriwa kumcha Mungu, kupunguza maasi ambayo ameyafanya kwa mwaka mzima na kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu katika toba hii ya Kwaresma. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Haya, Jumatano ya Majivu, mwanzo kabisa wa siku ya kwanza katika mfungo wa kutafakari utukufu wa Mungu kujitoa msalabani kwa aibu ya Wakristo, ndivyo wanavyoamini, tukiwa tumeiangalia kwa namna hiyo. Hebu jicho letu tuangalie swala la Zito, kumbukumbu ya mwaka mmoja bila Ruge. Rafiki, ndugu na jamaa wa Jasiri Mwongoza Njia Ruge Mutahaba wameiomba familia ya Ruge kukusanya na kuhifadhi kazi zote zilizofanywa na Ruge Mutahaba, ikiwemo kuandika kitabu ili kuona ili maono yake na maisha aliyoishi viweze kunufaisha vizazi vijavyo. Taarifa ya Tamimu Adam ambaye yeye pamoja na timu nzima ya baadhi ya wafanyakazi wa Clouds wako katika kijiji cha Kiziru Bukoba katika ibada maalum inafafanua.
Kijijini Kiziru, Kabale Komukama, Bukoba, kunako himaya ya Jasiri Mwongoza Njia Ruge Mutahaba. Ibada maalumu ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu Ruge atutoke duniani imefanyika hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii ni ibada ya shukrani. Tusikumbuke yanayoumiza mioyo, tukakumbuke yanayofurahisha mioyo yetu kwa yale uliyompa kuishi na sisi. Tunakurudishia sifa, tunakurudishia utukufu kwa ajili ya Ruge. Inua mikono ni mshukuru Mungu. Tunasema miaka uliompa kuishi katika nchi hii, katika familia yao, katika eneo la kazi yake, katika kila alipokuwa alileta matokeo. Hivyo hatuna budi kusema asante sana.
kwa neema yako Mungu.
Ni ukweli kuwa sasa tunasherekea mwaka mmoja wa maisha ya Jasiri Mwongoza Njia, huku tukiziishi kanuni zake. Marafiki zake na viongozi wa serikali wanasisitiza jambo hilo.
Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakutujalia kuyakamilisha, ambayo tulimwahidi rafiki yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai na pumzi na uwezo na riziki ili tuweze kuyafanya, na kumbukumbu ya rafiki yetu iendelee kubaki kwa namna nzuri zaidi. Msijisikie yatima, bado tupo, bado tunazungumza. Na kwa kweli jambo la kumkumbuka na kumwenzi Ruge kwa baadhi yetu linaendelea kutugusa katika nyoyo zetu, na tutaendelea kulisimamia. Lakini naamini kabisa kwamba kwa wale marafiki wa Ruge ambao hawako hapa, haimaanishi kwamba hawathamini urafiki na hawathamini mchango wake kwao. Na tutaendelea kushirikiana nao kwa namna nyinginezo kuhakikisha kwamba kumbukumbu ya rafiki yetu inaendelea kubaki. Mimi binafsi kila siku iendayo kwa Mungu namkumbuka rafiki yangu, nammisi sana. Kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yangu mimi na yeye, sijapata mbadala wa mtu wa kufanya naye hayo mazungumzo. Kwa hiyo naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie, amlaze mahala pema peponi.
Sisi kama mkoa tunamkumbuka sana Bwana Ruge kwa juhudi zake. Najua alizunguka mikoa mingine, lakini sisi kwa mkoa wa Kagera iliandikwa andiko la azimio la mkoa wa Kagera. Azimio hilo bado tunaendelea kulitafakari na kulitekeleza kwa njia moja au nyingine. Na nipende kuomba sasa ndugu zetu wa Clouds na wowote wale ambao na familia, labda mwaka kesho tukifika, angalau pawepo na juhudi ya taasisi yoyote ile au mtu yoyote yule, basi kuandika kitabu cha maisha ya Ruge Mutahaba.
Thank you for coming here to celebrate our father's anniversary, and we're happy to see that you are all here with us to celebrate it. And I want to thank THT, Clouds TV, and our whole family.
Misa ya mwisho imekamilika hapa kijijini Kiziru. Tamimu Adamu, Clouds TV.
Naam, falsafa kubwa tumeambiwa tusisikitike, tusihuzunike, bali tusherehekee mafanikio ya Ruge na kuyaenzi, na hakika binadamu sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Tuangalie makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan amezindua mtandao wa wanawake Tanzania na kuwataka wanawake kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu, kwani kwa sasa ajenda ya 50 kwa 50 inaelekea pazuri. Taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka jijini Dodoma inafafanua.
Tanzania inakuwa nchi ya 14 kuzindua mtandao huo wa wanawake Afrika, ikifuatiwa na Uganda ambayo inatarajiwa kuzindua Februari 27 mwaka huu, ambapo mtandao huo unalenga kuwakutanisha wanawake kupitia uwakilishi wa sekta zinazowagusa watu moja kwa moja. Mama Samia amesema wanawake wanatakiwa kugombea katika nafasi mbalimbali ikiwemo za kisiasa, kijamii na asasi za kiraia ili kuwa sehemu ya watu wanaofanya maamuzi.
Kwa kuwa takwimu za idadi ya watu nchini kwetu Tanzania zinaonyesha kwamba sisi ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo tukiamua na tukishikana wanawake, tukishirikiana vizuri na kuaminiana, basi tunaweza kupunguza wigo wa uwiano wa jinsia kwa kiasi kikubwa.
Pia Mama Samia amevitaka vyama vya siasa katika kipindi hiki cha kuandaa ilani za uchaguzi waweke ajenda 50 kwa 50 ili kuweza kufikia malengo hayo katika nyanja zote.
Sasa hivi vyama vyote vinaandika ilani zao za uchaguzi. Tupenyeni huko, tuipenyezeni hiyo 50 kwa 50, kwamba iwe ndiyo ahadi ya kwenye ilani zetu za uchaguzi. Hata tukianza kwenye ngazi chache, lakini tayari ipo. Tuliisema sana huko nyuma, kwa serikali ikaanza na hizi ngazi za juu, lakini sasa tuweze kuteremka.
Naye mwakilishi wa UN Women Tanzania Hadana Do amesema mtandao huo utasaidia kuwaunganisha wanawake katika ngazi zote, huku mwenyekiti mwenza wa mtandao wa wanawake Mary Rusimbi akisema bado kuna maeneo yanahitaji kuongeza nguvu ili kuimarisha uongozi wa mwanamke.
We'll bring together women in Tanzania to advance and as well as share ideas and support women's leadership in all sectors of society.
Katika tafakari tunazofanya tunaona kwamba yameshafanyika mengi, Lakini bado kama tunavyofahamu kuna sehemu ambazo zinahitaji ziongezewe nguvu zaidi, hasa katika kujenga nguvu na sauti na uongozi wa mwanamke.
Haya, katika swala hilo hilo la uongozi tuangalie kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Simbeye, yeye hatimaye amejiondoa kwenye chama hicho akidai chama kimepoteza mvuto, huku kiwanyima haki ya kidemokrasia wanachama wake. Taarifa ifuatayo inasomwa na Abdul Chembea.
Mambo si mambo ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Moshi unafuka ingawa chanzo halisi cha moto huo hakijulikani. Wanachama wanatimka huku kila mwanachama akiwa na sababu zake. Siku chache baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Vincent Mashinji kutimkia kunako Chama cha Mapinduzi, leo hii aliyekuwa katibu mwenezi wa baraza la vijana la chama hicho cha Chadema Edward Simbeye ametangaza kubwaga manyanga.
Nimepigiwa simu na mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu ya chama ananiambia, tunafahamu utakwenda kumfuata aliyekuwa bosi wako. Tunachoweza kukukumbuka, tuliwahi kununua jeneza la mama yako. Mama yangu alifariki. Leo mama yangu aliyefariki anasimangwa kwa kununuliwa jeneza. Uko wapi utu tunaosema wanachadema?
Baada ya kutangaza msimamo huo, Simbeye akaweka wazi hatima yake ya kisiasa.
Mimi Edward Julius Simbeye naamua kwa makusudi kabisa kujivua wanachama wa Chadema na nitapumzika siasa kwa muda ili nipate nafasi ya kufanya tathmini ya kina ni chama gani chenye malengo ya kweli na ya dhati.
Na miongoni mwa wanachama waliong'atuka kwenye chama hicho ni pamoja na mawaziri wakuu wastaafu Edward Lowassa na Frederick Sumaye, na hivi karibuni mbunge wa jimbo la Ndanda yani Cecil Mwambe.
Haya, uwanja wa siasa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020, na tunaambiwa kwamba kila mtu ana uhuru wa kuchagua atakwenda kule, atarejea huku. Ndio mchezo wa siasa. Kama kawaida yake, rafiki yako Mwewe, je, kaluka wapi leo na kaona nini? Huyu hapa Mwewe.
Ama kweli kwenye sayari hii ya dunia kuna mengi, kwani wapo wanaokiuka sheria za barabarani kwa makusudi tu kabisa, hasa nyakati za usiku, kwa kuwa wanajua kuwa wale wazee wa feva wameshalala fofofo. Kwao hilo sio baya, ubaya ni pale wakikiuka sheria hizo wanapoathiri miundombinu ya barabara ikiwemo taa za barabarani. Sasa moja ya taa hizo ambayo imekuwa ikiathiriwa ni hii ya Tangi Bovu jijini Dar es Salaam ambayo imekuwa ikigongwa mara kwa mara. Tangi Bovu ni maeneo ya Mbezi pale, sawa? Na ndio maana Mwewe amefika hapa kuonyesha taa hii ili awashukuru wahusika kwa juhudi zao za kuikarabati kila inapogongwa, kwani licha ya kuweka vigingi hivi ili kuinusuru, wavunja sheria watapita hapa na kuivamia tena na kuliacha eneo hili kuwa la gombania goli. Wahusika, hivi mtaendelea kuitia hasara serikali unaotokana na uzembe wenu hadi lini? Anachokiomba Mwewe kwenu wahusika ni kutafuta mbinu mbadala ya kulinda miundombinu yenu ili kuepuka gharama zinazojirudiarudia hapa mara kwa mara, maana ukiwaza kwa jicho lingine unaweza kusema madereva wanaofanya vitendo hivi visivyo vya ungwana wanakuwa kama wameranduka ama tayari wameutengeneza moshi wao na ukimbilia juu. Kutoka eneo la Tangi Bovu jijini Dar es Salaam, Mwewe ameonyesha, halafu huyo mwewe anaruka zake.
Haya, Mwewe huyo. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.